Kichwa cha ujumbe wetu wa leo inahusiana na sauti na inasema kwamba the effect of voices. Kiswahili inasumbua lakini Mungu atanisaidia. The effect of voices. It can affect you positively or negatively. So it is not okay. Amen. Tuseme ni ushawishi wa sauti ama ya madhara. So the effect of voices. Hallelujah. So praise the Lord. Bado natafuta kushika kuelewa kwa Kiswahili sababu sitaki mtu akose madhara ya sauti, manufaa ya sauti, ya tuite manufaa chanya na manufaa hasi, positive and negative. So kuna manufaa kwa sauti na kuna pia madhara, si ndio? Praise the Lord. So ningependa kusema hivi ya kwamba sauti, haleluya, sauti huamuliwa na msikizaji. Sema amen. Watu wengi husikia sauti na kisha kwa kusikia wakachukua hatua. Most people actions are determined by the voices they hear. Watu wengi uamuzi wao huamuliwa na sauti walioisikia. Sijui umenielewa? Sema amen. Watu wengi uamuzi wao huamuliwa na maneno na sauti waliosikia. Unajua nimeita sauti kwa nini? Kwa sababu kuna sauti ambazo asieleweki kwa mtu mwingine. Kwa sababu nikimuita mtu wa Kiluhya na Kikalenjin itakuwa naongea sauti lakini asikizi na haitamfaidisha. Kwa sababu gani? Hawezi kusikia. Hebu sema amina. So sauti, haleluya, ni ya vitu tofauti. There are so many things that can give sounds. Kuna vitu nyingi zinaweza toa sauti kama gitaa, kama keyboard, kama drum sets, kama tarumbeta, parapanda, mabati unaweza gonga ikatoa sauti. Kuna sauti hapa unasikia, kuna sauti hiyo unasikia, na kila sauti ina maana na ina maelezo yake na ina maana yake. Hebu sema amen. Na sasa sauti, nataka niseme kwamba ni nyingi sana, na itategemea sauti gani inaashiria nini. Na ndio maanake Paulo akasema kwamba ama Habakuk akasema kwamba watu waweza kuinuka bure kwenda vitani, huyo ni Amos, pasipo kusikia sauti. Kila sauti ina umuhimu wake. Nafikiri tungeanza mahali hapo katika Amosi, kitabu cha Amos chapter number 3 verse number 6. Inasema nini kwa Kiswahili? Mtumishi, nisikia ukisoma maandiko asubuhi ambaye ulisoma kwa ufasaha.
Haleluya. Inasema hivi: Je, tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya isiyoleta Bwana.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tarumbeta, if a trumpet is blown in a city, will not the people be afraid? Praise the name of the Lord.
Amen.
Tarumbeta ama parapanda ikilia kwa mji, watu hawataogopa. Sema amen.
Amen.
That is just a voice of an instrument, a voice of an object, and not a voice of a man. But the voice comes with its meaning. Kama sauti, ningependa uweze kuelewa leo kabisa vizuri. Watu wengi hufanya uamuzi kutegemea na sauti waliosikia, na sauti ni nyingi. Kuna sauti ya vyombo, kuna sauti ya mwanadamu.
Kuna sauti ya kimungu, kuna sauti ya asili, physical voice, kuna sauti ya rohoni, kuna sauti ya mtu mwenyewe. Do you know that somebody can hear? Ambaye mtu anaweza sema nilisikia kwangu mwenyewe, si kuambiwa, I heard it. And you wonder how he heard it by himself, meaning that there is still some voices unheard, ambaye unaudible, ile sauti ambaye haitoki. Sema amen. Sauti ambaye inanong'oneza, sauti ambaye haitoki ndani yako, lakini bado unaweza sikia. Ndio nasikia mtu anasema nilisikia kabisa nisipite hapa nipite huku, nilisikia kabisa nisiolewe na fulani, nilisikia kabisa nisiende hiyo sherehe, nilisikia kabisa kitu ikaniambia, sema amen, nisipande hii gari. Na ukweli kwa wengine, kwa uamuzi huo, baadaye sauti ile inakuja kuwa ya busara ama ya muhimu, kwa sababu alisikia kwamba asiingie kwenye ile gari, na baadaye akaokoka kwa ajali ambayo ingempata. Sema amen. Praise the Lord. So sounds and a voice serves, praise be the name of the Lord, hufanya kazi njema. The sound sometimes, praise the Lord, can serve good purpose. It can help you evade problem. How you hear the voice and how you determine what the voices says. It is good for a child of God to know how to understand what the voices means and says. Sema amen. Sema amina nyingine. Unasikia? Sema amen. Unaweza sikia mtu aliambiwa, nilikuambia na ulikataa kusikia. Nataka nikuulize, praise the Lord. Na nashukuru Mungu, mke wangu, mpenzi wangu ambaye tunapendana na tumetoka mbali. Praise the Lord. Nimesikia mara nyingi akiambia watu, si nilikuambia? Ndio ule my sister nyumbani, mama niwahi kusikia akikwambia Jerotich, kimamua una na hukusikia. Na ulimwambia na mlikuwa mnaongea, alikuwa anasikia. Lakini kwa nini umerudia kusema hakusikia? Alisikia, lakini uwezo sasa wa kusikia na kupambanua maana ya ile maneno aliambiwa haikufanya kazi. Lakini alisikia kelele, hakusikia sauti. There is difference between sound, noise, praise the name of the Lord, and information in the sound. Say sound, information inside the sound. Yeah. Praise the Lord. You can hear, but you can lack information. Unaweza sikia na ukose taarifa. Sababu unaweza semekana kwa mji fulani, msipita hapa, kuna nyang'au wako hapo njiani, kuna muuaji. Lakini kwa sababu wewe ni mtu tu ulisikia tu kelele. Nilisikia tu watu wakipiga kelele hapo, sikujua wakisema walikuwa wanasema nini. Mimi nimepita hapa, alafu unalimwa na wakora vizuri. Ndio unaambiwa wakati sasa umekatwa mguu, umeumia, unakuja unakuta dada aliambiwa wasiolewe na mtu fulani, akasema liwe liwalo, maisha ni yangu. Kesho anarudi ana meno tatu ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jicho moja ni ndogo kuliko ingine. Praise the Lord. Praise the Lord. Umesikia wimbo fulani nasema ulinona kama ngoima wa Greek. Hiyo wimbo ilikuwa inasemaje, Mr. Henry Sabu? Ulinona kama ngoima wa Giriki. Praise the Lord. Najua ni wimbo inasema praise the Lord. Kabla hujanioa nilikuwa mzuri. Eh? Ukinioa nilikuwa mzuri. Sikuwa na shida. Lakini sasa ona mimi. Wamekuponda mpaka umekaa kama mandasi. Lakini because, praise the Lord, The sounds did not have meaning in your life. Let me tell you, the lives of people are shaped, are determined, are directed by how they hear, and how they hear, how they understand. Somebody say amen. Repeat another amen. Why is people still suffering? And there are so many sources of information. Kwa nini watu wanazidi kuteseka? Na kuna njia nyingi ya mawasiliano. Kuna radio, kuna TV, kuna wanadamu. Sema amen. Kuna TikTok inaweza kukufundisha. You can listen. Sema amen. Praise the Lord. Do you know there are some people who did not go to school? Kuna watu hawajaenda shule lakini wanaweza weka chombo inaongea jinsi ya kutengeneza yogurt. Na unakuta anajua kutengeneza yogurt. Unamuuliza ulienda shule? Anasema hapana. Nilisikiza tu ka video ingine, ama nilisikiza tu ka tape ingine, nikasikia vile wanafuata. Nikasikia kijiko 5, akachota kijiko 5. Nikasikia unga nusu pakiti, nikamwaga nusu pakiti. Nikasikia sijui nini, nikaweka. Nikasikia mafuta kiwango hii. Mpaka mtu anatokea na keki ni ya maajabu na hajawahi kwenda shule. Ni kwa sababu kusikia kwake ilikuwa ya maana. Sema amen. Nilisikia my daughter Penina akasema macho na masikio inaenda line moja. Hebu pima yako na rula kesho alafu ulete taarifa. Kweli imeenda laini. Praise the Lord. Inategemea wacha nikwambie, kuona na kusikia ni vitu viwili tofauti. Sema amen. Unaweza ona na usisikie na isikusaidie kitu. Ukiona mtu akiongea anafanya mdomo na unamuona na usikii, hautamsaidia, hautajua anasema nini. Lakini sauti ikitoka akwambie fulani nisaidie. Sema amen. Ukipiga simu ukiwa na shida na uambie mtu, kuna mtu alinipigia simu na akaniambia, yani sababu anaogopa sana, ni mshirika mmoja wa makanisa zetu. Sasa akapiga simu akasema, "Daddy," alikuwa ni mama. Daddy. Nikasema yeah. Yani, praise the Lord. Nikaona ananisumbua, nikakata simu. Akapiga tena. Haongei, lakini anaogopa sana. Praise the Lord. Mimi peke yangu kama sio Mungu kuniambia. Nikafikiria, yani nilikuwa nataka kuona ananiharibia wakati. Unajua mabishop wako na kiburi, lakini nikatubu saa hiyo nilikuwa nimeshikwa na kiburi, nikakata na nikaweka simu hapo kwa gari, nikaona huyu ananisumbua. Lakini nikafikiria, Mungu, hii kiburi itanimaliza. Wacha niweke hii gari itanimaliza hapa mbele. Unajua unaweza fanya makosa ugongwe hapo mbele. Nikaenda kando, nikapiga mwenyewe. Nikaambia my daughter, unataka nikusaidie na nini? Akasema kweli, tuko hapo hospitali nimekosa tu. Wamesema na anataka 300 sijui na ngapi ndio mtoto aingizwe hospitali asaidiwe. Nikaambia tu hivyo. Akasema, nikaambia na ile ingine ilikuwa nini? Akasema achana na hiyo. Praise the Lord. Sema amen. Nikamwekea 500 shillings kwa simu yake. Hallelujah. Akapiga sasa na akaongea vizuri. Akasema, "Daddy, wewe kweli nimejua ulitumwa na Mungu. Mungu akubariki kabisa." Yaani hata hakuna ugugumizi. Anaongea fluent. Praise the Lord. Tena Kikale ile imekomaa. Nikasikia vizuri. Praise the Lord. Nikaenda safari yangu, mimi nimefurahi, yeye amefurahi. Kwa sababu mawasiliano yetu ilikuwa inaeleweka kwa mwingine. Sema amen. Wacha nikwambie siku ya leo. I want to read you a scripture in the book of Proverbs, chapter number 1. Number 2, tunaanza number 2. To know wisdom and instructions, to perceive the words of understanding, to receive the instructions of wisdom, justice, judgment, and equity, to give prudence to the simple, to the young man knowledge and discretion. A wise man will hear and increase. I want you to know that the wise man will hear and increase in learning, and a man of understanding will attain wise counsel. To understand a proverb And enigma the words of the wise and their riddles.
Haleluya. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu.
Kujua hekima na adabu. Usiende haraka, unataka nijue kila hata tunajifundisha Kiswahili.
Okay. Kujua hekima na adabu,
Kujua hekima na adabu,
kutambua maneno ya ufahamu.
Kutambua maneno ya ufahamu. Nataka muelewe hivyo. Kuna vitu hautambui ambaye ataweza kukufahamisha. Praise the Lord. What will inform you? Ambia jirani yako kitu itakufahamisha.
Kitu itakufahamisha.
Unajua kuna kitu haufahamu, lakini ukijua maneno itakufanya nini? Itakufahamisha uweze kujua vitu au kujua. Hebu sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wengi wanatembea na laana lakini hawana taarifa. Sema amen.
Amen.
Hawana kitu ya kusikia, hawana mtu wa kuambia, na hata wakiambiwa kama hamuna ufahamu, ile kitu ambayo ni tatizo kwako itazidi kubaki kwako, kwa sababu hauna uwezo wa kufahamu baada ya kusikia.
Amen.
Mungu akusaidie siku ya leo kwamba hakuna jambo litapita pasipo wewe kuwa na ufahamu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka nikujulisha kwamba inachukua nguvu za kiungu, inachukua hekima ya kiungu kwa mwanadamu kama Noa. Wakati wa Noa alisikia sauti peke yake kwamba kutakuja na mvua, kwamba watu wote hawakusikia ile sauti, ama kama watu wote walisikia hawakuelewa ile sauti. That is why in class of 50 students, darasa ya watoto 50, wanafunzi 50, mmoja anakuwa namba moja. Mwalimu ni moja, darasa ni moja, chokaa ni moja, blackboard ni moja, na mwerevu ni moja, wajinga kunayo namba mkia, kuna namba 50, hata ufanye nini kwa ile darasa. Sema amen. Katika kanisa ya kiroho kuna watu wanakuja hapa mbele wanasema haleluya. Baada ya ibada ya Jumapili iliyopita, hiyo ujumbe ilinigusa sana. Nilibarikiwa nilipotoka. Baada tu ya kufika nyumbani, niliweka action, niliweka matendo ile mahubiri. Natazama jamani, hapo nje mumeona gari Subaru ya kisasa KDX ni ya kwangu, Mungu ametenda. Wengine wanasema wale big takataka ni hii takataka anadanganya watu. Kwani sisi tulikuwa wapi? Ulikuwa lakini una. Wacha niwaambie, inaweza kuwaje kanisa moja ambapo watu wanafundishwa mafundisho moja, unakuta mtu hako huko nje anafanya mambo ya ukahaba, anafanya mambo ya matendo maovu. Baada ya kusikiza, ni kwa sababu sauti ni sawa, lakini jinsi ya kuextract, kutoa katika ile sauti ufahamu itakaye kuletea faida na uponyaji katika maisha yako. Hauna hiyo uwezo. May God help you today to get ability. Praise be the name of the Lord. To take the voice of God, hallelujah, seriously and use it for your own benefit. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua sisi kuna makosa mingi nimefanya, lakini mama amekuwa akinisaidia, ananiambia, kaka, sina nilimesikia vile hiyo mtu ameongea. Baba kaku, chunga hiyo mtu ni mkora. Mimi naambia wewe kazi yako ni kutara watu. Nyamaza hapa. Praise the Lord. Kesho natapeliwa, ninaogopa kuja kumrudia. Sababu aibu imenijaa mpaka kwa suruali. Yaani nimeshikwa na aibu kila mahali. Naogopa kuja kumwambia tena, mama, sikusikia ile sauti yako. Praise the Lord. Na alikuwa ananifundisha vizuri. Anasema nimesikia, yeye anasikia, kumbe kusikia ni kisiagi. Praise the Lord. Ukisikia anza kufanya nini? Anza kusiaga. Sema amen. Chuchuka, kuna kitu inaitwa waste product. Vile nilisikia my daughter akifundisha. Hiyo waste product kwa chakula inaendaga choo na ile ingine inaendaga kujenga. Sasa sikia vizuri, sikia. Sikia.
Sauti ni nyingi. Sema amen. Sikia vizuri. Nuhu alisikia peke yake kati ya watu bilioni 8, akasikia kwamba chukua nyundo, chukua msumeno, chukua panga, nenda ukachonge miti, tengeneza safina kwa sababu mvua itakuja. Alipoanza kujenga, watu walikuja kumwambia, na wewe mzee boyondoni, kichwa yako ni mzuri. Yaani ukiona kuna maji inaweza nyesha mpaka ibebe watu. Sema amen. Oh my God. May God help you today so that you get that voice. You get that voice that will take you to another level. You get that voice that will deliver you from your miserable life. How I pray for you in Jesus' mighty name. I pray for you. Tell your neighbor, I'm praying for you. Tell him seriously, I'm praying for you. Kuna sauti ukisikia leo, sema amen. Unasikia mtu amesema mimi naenda kutoka leo sikai hapa. Unamuuliza kwani imefanyika nini? Anakuambia mimi nimeenda tu. Ni nini umesikia? Ni nini watu wanaanzia kwa nini hawamwambii ni nini umeona? Wanamuulizaga ni nini umesikia? Kwa sababu information huwa inatoa watu kwa point A na kupeleka mtu kwa another point or point B. Najua kwa Kikamba wanasema in point. From in point 1 to in point 2. Praise the Lord. Praise the Lord. Na Kisii wanasemaje? I heard the voice that will take me from one point to another point. Praise the Lord. Wanamalizia T, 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 T. Praise the Lord. Eh? Sema amen. I want to talk to you today. Somebody say amen. Can you repeat the verse number 2? To know wisdom and instruction, to perceive the words of understanding.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu.
Kujua hekima na adabu, Kutambua maneno ya ufahamu. Ukisikia kitu, sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umewahi kuona watu wako na mali ambaye ingewasaidia lakini wasaidii? They lack information. Hello? Wanakosa nini? Taarifa inaitwa taarifa. Mtu ana mali ambapo unakuta watu wana kitu ambayo watu wengine wanatafuta. Watu wako na shamba imeenda mpaka imeinama karibu na barabara. Sema amen. Na hakuna kitu. Eh? Mtu wako karibu, mtu wako mali, watu wengi wako. Unajua watu wengi ni biashara. Ukiona mahali watu wanapita kila wakati ni biashara. Tulipofundishwa kuhusu entrepreneur, nilisoma kwa shule ya entrepreneur, tulisoma na mama. Tukaelezwa na mwalimu mwingine vitu hatuonangi. Akasema nyinyi, mwalimu akatusema nyinyi ni wajinga sana. Nimeona pesa hapa nikikuja sasa. Tukasema ameonaje pesa hii huyu mjinga? Huyu ndio mjinga namba moja. Sisi tumehangaika sana hapa. Sema amen. Amen. Hebu rudia amina. Amen. Akasema unaona mlango ya shule? Enda na hiyo machine na upeleke hiyo machine ya kulipua mahindi karibu na mlango. Na uuze siku ya kwanza watoto hawatakuwa wengi wananunua sababu hawakuwa tayari. So uambie watoto kila siku nitakuwa wapi? I'm stationed here. Hiyo kwa hiyo post ya mlango hivi. Na mahindi ilipuke wakiona hivi kwa kio ndani. Pum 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 mpaka ijae ndani. Uchotee kwa hiyo karatasi. Unajua ni vitu, hiyo ni pesa ya bure kabisa kama hamjawahi kujua. Unajazia karatasi, unafinya, unamwambia 10 bob, ile karatasi ndogo hivi. Watoto wanaenda kula njiani. Kesho wengi watadanganya wazazi kuna mali walimu wanaenda, wanataka 10 shillings. Si ya walimu, ni yako. Sema amen. Praise the Lord. Kama watoto hiyo shule ni 500. Sema amen. Amen. Watoto 300 watakuja na 10 bob. Hiyo ni shilingi ngapi? 3,000. 200 hawakulete. Kesho 200 wataenda kudanganya wazazi. Hiyo ni mwalimu, mwalimu ni mgonjwa sana. Na inasemekana kila mtu alete 20 bob. Praise the Lord. Amen. Na wale wengine wanafanya bidii sababu hivi vitu ni tamu na inaruka kabisa ikionekana boom boom boom. Praise the Lord.
Amen.
Utakula hapo pamoja na watu wengine wanapita. Na watu wengine sisi wote hatuoni mpaka tufahamishwe. So when that man came, alipokuja akatueleza, akatuambia tena ukitaka kutajirika, Enda uone, enda hoteli ya rafiki yako uone vile watu wanasaviwa. Watu wanasaviwa na matusi. Naambia kama unataka kula wacha na uende. Sikia hiyo maneno. Unaona ugali amekatiwa ugali ingine ni kama neti ya samaki huko ng'ambo inaonekana. Wewe unasema okay.
Transparent.
Okay. Chai wanawekewa chai adui ambaye si maji, si chai, yani ukiona hawana destiny.
Si maziwa.
Sasa unakuja kando yake, unasikia? Unatengeneza kahoteli. Sema amen. Na unapima watu around kama ni Waluya, anza kukata ugali kwa sahani iende juu ya ule mjamaa. Halo?
Halo.
Alafu mboga ikue mingi, chai ikue safi na maziwa imetosha na uweke sukari.
Safi. Maziwa iko.
Sema amen.
Amen.
Alafu unauliza nani anakula ugali sosa? Kwa wale wakiendelea kukula wanakuambia lete ujase. Amen. Hata kama hako kaptimbwa na hako na njaa, hata hawezi haribu pesa mahali ingine.
Anakuja.
Hey, my friend. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Destiny ni kwa Nancy. Destiny ni kwa Wanjohi. Destiny ni kwa fulani. Kwa sababu chakula yake ni safi. Vitu yake ni. Let me tell you, life is so simple. The problem is where to get the information and how to hear. Aya, malori bisaka. That's why watu wanasikia lakini hawafaidiki. Kwa sababu gani? Sema amen. Wacha nikwambie, kama familia ya Noa hawangesikia vizuri, wangegharikishwa na watu wengine, wangebebwa na maji. Lakini Mzee alijenga safina. Unajua ilichukua many years? Wangapi wamewahi kujua ilichukua miaka ngapi ndio mvua inyeshe? Ilichukua miaka 100. Imagine unaongea kuhusu maji kila siku, unatoka na so wasimu so nyundo, ati tunaenda kujenga nini?
Safina.
Tunaenda kujenga safina. Itafanyika nini? Itanyesha. Mtu anashangaa, kina mnebondo, hii mzee ni shida gani yako nayo? Kila siku sehemu moja, doing the same thing. I want to tell you, when you have the information, when you understand the meaning of what you hear, you will act upon it and you will walk by that sound. May God send a sound that will drive you to your destination. Somebody say amen.
Amen.
Say, I will hear a voice.
I will hear a voice.
Some voices can transform your life. Some voices can save your destiny. Some voices can save your struggling and troubles. Hallelujah. Don't ignore. Say amen.
Amen.
Wacha niwaambie, wamama wote wenye aliolewa walisikia sauti, hawakuona mtu. Wamama wanaga haja ya kuona. Sema amen.
Amen.
Ukikuta mama ameolewa mali aliolewa na ni Mkikuyu na mjamaa ni Mjaluo, kujua Kijaluo alisikia sauti na aliambiwa kwa Kiswahili mzuri, mama, baby girl, sweetheart,
Agan tutu.
my queen, yeah? Aliambiwa maneno matamu, anasema ti aki kuna mtu mzuri kama huyo. Ai, ai, ai. Praise the Lord. Na unafikiri ati watu wanasema fulani ameibiwa. Hakuibiwa, alikuwa anaenda na mguu namna hii. Alisikia sauti ikamdrive mpaka akajipata Western. You will learn another things tomorrow. Vitu zingine utajua baadaye. Lakini sauti, sema amen.
Amen.
Voice, sauti inaweza amua mali utaenda. Kuna watu wamesikia sauti ya watu wengi na wakaharibu ndoa. Sema amen.
Amen.
Kuna watu wamesikia sauti tofauti wakawacha masomo katikati. Kuna watu wamesikia sauti fulani wakakufa moyo. Sema amen. Kuna watu wamesikia sauti. Niliambia watu, mimi niliambia na bado mimi nasema leo, Mungu akikusaidia ufanikiwe. Na acha nikwambie na nirudie tena. Niko Afrika nimekaa saa hizi. Ile kutu imeanza kukula akili yangu ya kuhusu ng'ambo. Lakini nakuambia ukipata njia ya kusafiri kwenda Marekani ama Europe, upate kakasi kidogo, hata kama ni ya kufagia nyumba, enda. Enda kabisa. Sikufichi. Enda. Na ndio utajua ukiwa huko kwamba nyumbani ni jehanamu. Haleluya.
Amen.
Unajua mimi nilizunguka huko Marekani, nikaenda kutoka one state, nikatoka Chicago, nikaenda Indiana, Minnesota, nikaenda hizo my state.
Nikaenda wapi? Nimeenda. Hani mimi nasafiri kutoka kwa gari na gari kwenda sehemu nyingine. Nikawa nasafiri pia kwa ndege. Hebu sema amen. Sasa ndege huko, unanisikia? Ndege ni matatu. Sababu ukisafiri kwa barabara utafurahia. Hakuna pumps, hakuna sharp corner, hakuna hizo mavitu zimeonyeshwa, black spot. Hakuna kitu imeandikwa kama hiyo kama Kenya. Ndio unajua hapa ni mbaya mimi kwa I'm telling you. Praise the Lord. Yaani ukisafiri na reli, reli ni ile ya kufanya
Umeenda bullet train.
40 1 hour unatoka Paris unakuwa London. 1 hour. Ndege inaenda na spark hivi. Hiyo nini? Na gari inapita ndani ya maji, gari ya moshi haipiti juu, ndani ya maji iko na pipe inapita ndani ya pipe. Piu. 1 hour unakuwa London. Life is very difficult. I have to tell you something. Listen from me today. There is a place where life is easy. Mnanisikia? Sikia, policy ya leba huko ng'ambo hairuhusiwi tajiri yako, hata kama tajiri ni ndugu yako, akulipe ile mshahara anataka. Atakulipa ile imewekwa kwa system, kwa serikali, kwa sababu inategemea wakati unatoa ushuru. Ukitoa ushuru kidogo, utaitwa uambiwe ulikuwa unafanya kazi wapi, useme kwa fulani. Huyo fulani ataitwa, anaambiwa hiyo mfanyikazi wako ulikuwa unamlipa ngapi per 1 hour? Unaona, anawekwa ndani. So ile style ya mtu mmoja kutajirika, unaona hapa Kenya mtu anajenga hoteli kubwa, alafu anauza kuku, anauza chakula, na amejenga hoteli kubwa ya kifahari na analipa wafanyikazi 250 shillings per day ama 300. 300 times 30 days ni ngapi? 9000. Lakini faida amepata 3.5 million. Tuseme wafanyikazi ni wa 10, wafanyikazi 20. Hebu gawia hiyo mshahara na faida yake baada ya kutoa kila kitu, amelipa stima, amelipa maji, amelipa insurance, amelipa kila kitu, amebakiwa na clean money 3.5 million. Hapo sasa anataka kulipa wafanyikazi 20. Unasema tu simple, 9000 times 20 ni ngapi? 180,000. Amebakiwa na ngapi? Yeah? Amebakiwa na 3.3 million and something. Na next month amutafuta kazi kwa sababu tayari uko na tabu. Hata tayari wewe mwenyewe umeanza kukula advance. Yaani umeenda kuomba umefanywa ile kitu unalipwa mapema. Yaani umeanza kukula miezi 3. Kwa sababu mama yako alikuwa mgonjwa, ukamwambia boss, my mother is very sick, please give me advance of 20,000, I'll be, ndio utakataka, utakuwa unakatakata, atakata. Sasa atakuwa anakata 5,000 anakupea 4,000. Unaambia watoto wako pia nyumbani, omwitenu ilogwe, omwitenu yangwenduni. I am praying today, may God open our ears. Unasikia? Hakikisha mfuko yako iko, hakikisha kutoka leo hii uko na passport. Daudi mwenyewe alisema ni heri kukuwa watchman kwa nyumba ya Mungu kuliko kukaa na watu wabaya duniani. Na mimi nakwambia kuna mahali ni heri. Mnanisikia? Mimi nina mtoto ananisaidia kwa nyumba yangu. But in my spirit she's never my slave. I'm always praying. Watu wakifanya kazi kwa nyumba yangu, mimi nawaombea Mungu. Hii mtoto angekuja hapa, sina pesa ya kumlipa, unapea mtu 6,000, 5,000, hata itamsaidia nini? Sema amen. So sina nia ya kufanya mtu mtumwa kwa maisha yangu. Lakini ombi langu ni hii. Praise be the name of the Lord. You will never know the good thing of a place you have never seen until you step there. We love heaven, not because we have seen it, but because we heard it. Say my amen. Praise the Lord. When Moses came from desert to the land of Egypt, he never showed them photos. Hakuwaonyesha picha sababu hakukuwa na kamera. Lakini aliwaambia, I am that I am, Ancient of Days, God of Abraham, Isaac and Jacob. Amenituma. Amesema niwachukue mtoke kwa hii utumwa. Niwachukue kwa hii tabu, mtoke kwa hii tabu ya kunyanyaswa na Wamisri. Mtoke kwa hii tabu ya kuonewa, niwapeleke nchi ambayo imejaa asali na maziwa na nini ingine Na matunda. Ukiambia mtu mwenye amepigwa kila siku asali, kifua imeharibika. Oh, kijiko moja ni dawa. Amen. Hata wala hawakuwa hawataki kwenda. Amen. Walikuwa wanaambiwa mnataka kwenda wapi? Wanasema tu asali, maziwa na matunda. I want you today to know that between you and your stability, kati yako na baraka zako na maisha yako mazuri ni sauti unakosa. Aha, more lebreke sarabola basanta. Hallelujah. Unajua kuna sauti, kuna mtu unaweza kaa kutoka asubuhi anakuita umbwa, takataka, shenzi, nugu, nini. Lakini sasa hauna mahali pa kwenda. Yaani unatukanwa, unaitwa majina na huna mahali ingine ya kwenda. Mama, wazazi wako walikufa wote. Eh? Msichana, hauna ndugu zako, hauna hata mtu hata moja. Mama yako, baba yako anasukumwa na wheelchair. Praise the Lord. Mama yako hakusoma, hana chochote. So unapochagua mtu akikuita takataka, umbwa wewe, utafanya nini? Wewe ni nini? Wewe ni kitu gani? Eh? Praise the Lord. Kuna mama nilimkuta. Pia mama anajua bwanake alikuwa anaita, yani na bwanake anakuja kanisa na huwezi jua. Lakini akisema praise the Lord, anamtukana majina mengine ambayo sitaki kutaja hapa, nakumbuka. So siku moja nikamwambia huyo mjamaa, ai fulani hawezi sema hiyo mambo, akarekod. Akakuja, nikasikia vile anamwambia. Akaniambia, "Daddy, mimi sina haja na maisha hata nikigongwa na gari. Sababu unajua mimi ni mimi peke yangu kwetu, sina dada, sina ndugu, wazazi wangu walikufa nikiwa mtoto, nimechungwa na auntie. Na hii auntie amekufa. Sina mahali ingine ya kwenda. Mimi huyu mtu anifanyie ile ananifanyia, aniue ama gari nigonge, ni sawa tu." Eh? Nikamwambia, na sasa ndoa yako itakuwa akasema hata nikiolewa saa hii nipate mtu wa kunioa, ninaenda na ako kwa ndoa. Amen. Listen. Sounds are so dangerous. Praise the Lord. Do you know if somebody slaps you and never said anything, it will be better. Because I will slap you, come I slap you. Okay, Paul. I slap him like that na ninyamaze tu hivi. Hawezi kujua nimempiga kofi kwa nini na mimi ninyamaze hata siku 3. Atakaa tu namna hiyo na watu watamuuliza alikuwa anamaanisha nini. Mpaka sasa ningempiga kofi na kumwambia umbwa, atajua kumbe mtu hii umbwa kuniita umbwa ananichukia. Sasa ata conclude. Ndio mimi nakwambia sauti, ndugu zangu, ni ya muhimu sana. Nataka nikuambie leo sauti. Ay, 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 ay. Sauti inaweza peleka kitu kutoka sehemu moja hadi nyingine. Sauti inaweza umba kitu ambayo kwako ikuweko. Baada ya mtu kusikia maneno yako, mtu ataanza kusema kama ngaitano. Kwa Kikale wanasema kama ngaitano ni kusema amesemaje? What did he mean? How did he say? What does it mean? Kamwane jiji. Yaani unaona akufukuza kuambi toka, anaweza ongea tu, eh? Wengine hapa kazi yao ni kusindiria ugali na wafanye kitu. Tayari hiyo ni kukuambia we ukienda peke yako siaga hiyo maneno kando. Uweze kushaga utajua ya kwamba kwa kile ne imesemekana fanya nini? Kanyaga njia. Sema amen. I want to show you. Na uweke kidole ile andiko, wacha mwingine naye asome hii. Sema amen. Marko 11:23. Leo nitategemea nyinyi.
Inasema, amin nawaambia, yeyote
Verily, verily I say to you,
atakayeuambia mlima huu,
yeyote atakayemwambia mlima huu
ng'oka ukatupwe baharini,
ng'oka ukatupwe baharini,
wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
na asione shaka, aamini kwamba kinegamwa imefanyika, Yatakuwa namna hiyo.
Amen.
So mpigie Yesu makofi jamani.
Hallelujah.
Hebu pigie Yesu makofi vizuri.
Amen.
Hallelujah. Glory be to God. Inasemaje?
Eh? Amini amini nawaambia, yeyote atakayemwambia huu mlima.
Ng'oka.
Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Mlima ina masikio?
Kuna.
Mlima haina masikio. Haleluya. Nataka niulize, amesema yeyote atakayechukua tinga, excavator, yeyote atakayechukua bomu nuclear. Sema amen. Unajua wakati Amerika walikuwa wanataka kuharibu, wakati Israel walitaka kusaidiwa Amerika kubomoa mali nuclear Iran iko, waliomba ndege ingine inaitwa B2 Spirit. Inaitwa B2 Spirit. Ndege ingine ambaye mapao yake ni kama kutoka hapa mahali mimi nasimama na barabara. Na inabeba bomu 13,000 kilos. Bomu 13,000 kilos ni size ya lori, bomu moja. Ndio iende ibomoe mlima kwa Iran, iende ndani. Hiyo bomu ikitupwa chini inaenda chini mita 90. Na Iran walienda chini ya mlima wakajenga nuclear. So hiyo ndege ilikuwa inaitwa B2 Spirit, ilikuwa ikuje na bomu, ikuje iangushe, na hiyo bomu ya kwanza iende, ya pili ifuate, ndio isukume ile ingine wafike mahali hizo vitu ziharibike. So Israel walikuwa wanaomba kila siku, tuma Amerika tusaidie, kwa sababu ni Amerika duniani ndio iko na hiyo ndege B2 Spirit. Hiyo ndege huwezi sikia ikikuja, utasikia wakati imeenda. Amen.
Amen.
Nafikiri hamjawahi kusikia hiyo. Yaani ni faster than the sound. Ina mbio kuliko sauti. So inafika, ikishaenda ndio mnasikia kelele sasa. Ikiwa sasa iko Uganda ndio mnasikia hapa, kaa, ndio mnaanza kukimbia kimbia. Tayari imemaliza kazi. So hizo ndege Amerika ziko peke yake nayo. Hiyo ndege ikitengenezwa moja, pesa yote ya Kenya ya miaka 3 inaishia ndege moja. Na Amerika iko na 32. Sema amen.
Amen.
Sasa Israel waliomba Amerika. Sasa hapa Yesu amesema, sikia tu ujue nguvu ya maneno. Sasa Yesu alisema msilete bitu, msilete bomu. Haleluya. Amesema amini, amini nawaambia. Sema amen.
Amen.
Ha?
Amen.
Amini nawaambia, yeyote
Yeyote atakayeuambia mlima huu.
atakayewaambia. Wakati unaambia kitu unaongea na sauti ama uongee na sauti?
Naongea na sauti.
Sauti inaenda, mlima inapokea sauti. Say mountain of evil in my family, receive my voice.
Mountain of evil in my family, receive my voice.
Hey! Sauti yote ya uharibifu, sauti yote ya kuchelewa, sauti yote ya kuhangaishwa na kuonewa, isikie sauti yako.
Yes.
Sema amen. Every delay. Marablo sekrelabralebe santa. Lebreza kralabralebe shanta. Niliwaambia siku ingine, nilikuwa kwa ango yangu. Ango mnajua, ndugu ya baba yangu ya kambo, ango wa kambo na ndugu ya baba yangu wa kambo. So nikiwa kwake, amen, tulikuwa vijana hivi. Tulikuwa vijana. Ilikuwa 92, nilikuwa nimekuwa 92, nilikuwa ni mtu. Nimetairi, nimepigana na Wakikuyu. Amen. So nilikuwa najua niko najua kutengeneza mshale. Si unajua 92 hata ulitoroka matunda. Mimi ndio nilikutoa huko. Na umenisamee. Praise God. Amen. Hallelujah. Kwa sababu sikuwa najua, sijajua hizi vitu. And I want to tell you today, negative voices are rampant. Ambia jirani yako sauti mbaya imejaa kila mahali. Hello? Sasa kwa yule ango wa kambo, amen, ndugu zangu ambao ananifuata nyuma, unajua nyumbani tunaachana na miaka mingi mingi. Ndugu mwenye ananifuata nyuma alizaliwa 78, mwaka wa 78. Ni mdogo, alizaliwa ni mdogo kwangu sana, ninamwacha na miaka mingi. Alafu ndugu wa tatu ambaye ukiona sasa ni mzee alizaliwa 83. Unaona tena anawachana huyu mwingine na miaka 5. Huyu mwingine anaitwa Robert, mnajua alizaliwa 87. Tena anawachwa na ngapi? Karibu 4. Eh? Praise the Lord. Alafu yule mwingine huko. Amen. Anawachwa na yeye sijui na miaka mingapi. Tunaachana hivyo. Sasa tukiwa kwa ule ango, alikuwa anasema mke wake anaambia watoto wake, mumewapatia chakula wa Turkana. Daudi, tulikuwa tunaita Turkana bwana, na sikujua kuna Turkana wazuri kama wewe. Nikafikiria Turkana ni wanyama aina gani kweli? Najua nilikuwa sijaona Turkana tangu nizaliwe. Hey, Jehova. Eh? Anasema, eh? Hadi tukikula tena watoto wanaingia wanasema, mke wangu anasema katar kama marigori hicho hii maragoli wamekula ugali yote. Yani kila kitu tunaitwa majina ya watu ambaye ni kabila nyingine. Unatumia kabila kutusi sisi. Sasa si ukisikia una, yani nilikuwa naenda mpaka nasikia Turkana, mimi ni Turkana. Nakula kama Turkana. Ninasikia Turkana hii. Maragoli, Muluya, Mujaluo, Mukisii, eh? Anaona kero koko ya ndani wewe Kikuyu. Ng'ombe imeenda. Sasa unakimbia ukiwa Kikuyu. Eh? Sasa nilikuja kuona baadaye Kikuyu, kumbe hata Kikuyu ningekuwa Kikuyu ningekuwa nimeishi maisha mazuri. Ningekubali nikuwe Kikuyu siku hiyo 92. Eh? Ningekuwa mtu mzuri saa hizi. Kwa sababu Wakikuyu ni watu wazuri, ni matajiri. Ningekubali, lakini kwa sababu wale watu wanatumia negative. Let me tell you, every sound every day drives the life of your child to where the voice goes. Where the voice goes, that's where the life goes. Mahali sauti inaenda, hapo ndio maisha inafanya nini? Inaenda. Ukimwambia mtoto kutoka utoto wake, michinga, gokiane, kuku, jogoo, yani unaambia mkora, mtoto unamwambia, let me tell you, wacha niwaambie hata ule mtoto aongei mwenye amezaliwa 3 days. Sound is so powerful, it is not only going through ears. Sikia leo, ndio nimeambia nyinyi, sauti haipiti wapi? Masikio peke yake. Sauti hata ndio unasikia mtu anasema nilisikia. Nilisikia tu nikaanza kujua nimeshikwa na malaria. Na alisikia na hakuambiwa na mtu, lakini alisikia sauti ambayo haikutoka na mahali yote, na alisikia na malaria ikamshika. Kaka sina kile kama nuwezi. Nimesikia kitu kama malaria. Na unakuta mtu anaanza kutangulia kulala kwa kitanda. Unamuuliza nini? Akasema nimesikia. Kaka. Nimesikia. Praise the Lord. Nimesikia. Na anaanza kulala kwa kitanda. Ameshikwa na malaria ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Nataka leo kila sauti mbaya ambayo ilisemwa juu yako tunaivuta saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kama kuna mtu aliapa kwa maneno na akasema na mwili yako ikasikia bila ya kusikia. Praise the Lord. Unajua kuna watu wanaweza sema kwa Kikale wanasemaga waite winono na hujasikia, yani huyo afiki mahali. Kwa wale mko na lugha zenu, kuna wanasema namna hiyo. Unajua Wakale ni watu wa kulani, watu Wakale ni wabaya, wacha niwaambie. Inge. Unajua vizuri. Wakale wanasema hata bila kusikia, bora mgongo yako wameona umeenda hivi. Wanasema maite winono. Yaani wanasema tuna kwa sauti kidogo, na kweli ukijaribu kwenda tena mguu ya yendi. Yaani hiyo sauti imekugonga mgongo boom. Na kwa sababu mwili ina receive sound. Every part of your body respond to sound. Someone say amen. Say sound. Say sound. Sound determines where you go. Sounds determines your actions. Sounds determines how you grow in life. Sounds determine your direction. May I speak today? Whoever spoke and your body received negative voice, I nullify. I say I nullify. By the blood of Jesus, I nullify. My God and my Father. My rolo brozikra labralaba santo relebrela krazebrele santa. Leremelebrela brekasa labralebe santa. Maro labresa ikrelebrele santa. Nashukuru Mungu. Hebu jifundishe kama sisi. Sisi na mama tuliamua tusisikie maneno. Amen. Tusikie sauti ndio tusiharibike. Na ukweli kwa miaka hii tumekaa 20 na kitu ni ngapi? 28 ama 7. Almost there. Praise the Lord. Tumekaa na huyu. Amen.
Sijawahi sikia sauti ya kuniambia mke yako alikuwa anafanya nini town. Sema amen. Na mimi mama hajasikia sauti ya watu kumwambia. Na imetusaidia kwa sababu gani? Sema amen. Mumewahi kuona mtu ananyonga mwenzake na ni maneno alisikia na si ukweli? Unaambia kabisa, nimekuta Geoffrey kabisa walikuwa wamegusana kabisa na Jackie namna hii kwa stage. Si mimi nakwambia, mama anasema hii uliona hii. Kufika mzee, kufika jioni hakuna ugali, hakuna chochote, panga imenolewa imewekwa hapo. Anamwambia mzee, leo. Mwambia lala. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mama mwingine mzee wake, mzee alisema nilikuwa nalala nikaona tu nimelala lakini naona kuna kitu kama kakisu inaniangalia. Kufungua macho kweli, mama amebadilika, macho imekuwa kilo moja, yani imekuwa kama nyota. Na ameshika kisu hivi. Praise the Lord. Sababu alisikia maneno ambaye ni si ukweli. Sasa akawa ameshika kisu hivi na alikuwa amemaliza ya ukweli. Mungu akamwambia huyu, fungua macho mara moja, ona kisu. Huyu akasema hakutumia, akamwambia haki, unisamehe kabisa. Akamwambia sema kwanza ulifanya maneno ambayo. Akasema nisamehe tu kwanza kabisa, nimefanya dhambi mingi kwako na niko tayari kutubu. Mama akaanza kuregea, akaweka kisu chini. Mjamaa alishuka kwa kitanda, fyo. Praise the Lord. Alienda kuvaa nguo ya jirani. Hey, imagine ulikuwa unalala na kisu imeshikwa hivi. Sema amen. Alipotoka alienda kabisa. Akaenda sasa, akaenda akiwa ametetemeka. Anatetemeka kwa barabara. Watu wanamkuta usiku. Ni nini mbaya? Hata wakora walimkuta wakaona huyu hata hakuna haja ya kuua, anaendelea kukufa. Sababu anatetemeka sana. Praise the Lord. Amevaa nguo haimtoshi, unajua jirani yake alikuwa mnono, long anashikilia long. Yaani mama karibu amumalize. Praise the Lord. So aliporudi tu alienda kwa wazee. Akaambia wazee mama alikuwa anataka kuniua hivi na hivi. So walipokuja kukaa pamoja, mama akaambiwa ni nini mama imekusumbua karibu uwe mume wako? Akasema nimesikia kila siku. Nimeambiwa huyu mzee wangu akitoka kwa kazi kuna mali anapitia. Huyu mzee wangu sijui anafanya nini na fulani. Huyu mzee wangu na nimesikia mpaka nimechoka. Nimeamua sasa ni take action in my own hands. Na mimi nilifanya hiyo kabisa. Huyu akaambiwa basi, huyu mtu akamwambia, akaambiwa kuna vitu zinatengenezwa ya wazee. Sijui wakachinja mnyama, sijui akatumia nini wakakoroga, akasema kama amefanya atakufa, akunywe, mkunywe nyinyi wote wawili. Huyu mtu akasema mimi sijafanya, na akachukua ile kikombe mara moja mwenyewe, ni calabash, akameza. Phew. Mama akaona hii mtu kweli hajafanya, ukiona amekunywa hii kitu. Akaambiwa sasa una haki amefanya. Akasema sikunywi. He? Sikunywi. Nilikuwa nasikia, si kuona. Si kuona. So kwa hivyo sikunywi. Praise the Lord. Na ndugu akamwambia usipokunywa na wewe hatutaishi. Hii ndio itatuweka pamoja. Tukunywe vile nimekunywa. Mama akasema na mimi sikunywi. Mama, yaani unataka nikufe? Akasema sikunywi. Ndugu akamwambia basi utaenda kwenu. So mpaka wa leo mama yuko kwao, ameteseka, anaishi maisha magumu. Yule mtu alikuwa mwaminifu. Hakuwa anafanya hizo maneno. Ameoa, amejenga, watoto wa mama huyu wanaenda kusalamia mama yao wakitoka shule kwa ruhusa. Wanampelekea mama sabuni ya kipande. Yike kuibu la kwa sabuni ya kipande, ukiletewa sabuni ya kipande. Amen. Na toast ile ya 60. Amen. Na carrier bag kidogo. Ujue na huko kwa nyumba wako na fridge. Listen. All voices that echoes, they have meaning. Praise the Lord. They have what? They have meaning. Usifikirie wakati mtu anakuambia hutawahi kuolewa ukafikiria inaenda bure. Biblia hapa imesema mkiwa na imani ya kiungu. Wacha niwaambie leo, hata bila imani, wicked people can determine the destiny of people with their voices.
Sauti yao, sauti ya watu wabaya inaweza amua maisha ya watu. Mtu anakuambia hutawahi toka hapa, si mimi nakwambia. Unamuuliza kwani wewe ni Mungu? Anakuambia tuone basi, tutajua. Huwezi enda. Na sasa hiyo sauti itaingia kwa mwili yako na nyama, alafu wewe mwenyewe hata wakati unataka kutoka unaanza kujiambia, na kweli kumbe Joseph alisema sitawahi kutoka hapa. Si unaona unaweka ile manane, unaweka nguvu kwa ile maneno, umeweka muhuri. Sema amen. Kama kuna mtu amefungwa na sauti hapa kwa hii kanisa saa hii, ninakufungua kutoka saa hii. Nafungua miguu yako, nafungua mikono yako, nafungua hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Hey! Niko na hasira na mchawi aliyosema kitu juu yako. Niko na hasira kwa sauti ambayo iliingia wewe ukiwa mtoto. Niko na hasira kwa sauti ambayo zilikupenya kwa miguu, zikakuingia kwa nyama, zikakuingia kwa moyo, na zimefunga maisha yako, zimefunga hatima yako, na kufungua kwa damu ya mwana kondoo, na kufungua kwa jina ipitao majina zote, jina la Yesu Kristo Mnazareti. Glory be to God. Somebody celebrate Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Elohim. Praise be the name of the Lord. If the mountain, kama milima inaweza pokea sauti ya maneno. Hallelujah. Na amesema ukimwambia ng'oka na usikuwe na taswishi, yaani ujue sauti yako imeenda. Mlima inapokea sauti, miti inapokea sauti, nchi inapokea sauti. Joshua alilaani Jericho akasema, hey, Jericho, mtu asiwahi kuishi juu yako. Na nchi ilisikia, mchanga usikia sauti. Katika kitabu Jeremiah 22:29. Earth, earth, 3 times. Hear what?
Lisikie neno.
Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Listen, earth can hear. Voice is so powerful. Voice can penetrate the land. Voice can determine the stability of the land. Voices can determine the lives of people. May God today give you clear voice that you will hear and obey and get a different life from this moment in Jesus' mighty name. Somebody shout and say yes. Oh earth, oh earth, oh earth, hear the word of the Lord. Read, write down. Andika chini kwamba huyu mtu kwa nyakati zake hatawahi kufanikiwa. Na ni nchi inaambiwa, watu hawajaambiwa, mchanga ndio imeambiwa. Nataka niseme leo, kama kuna mahali unaishi na iliongeleshwa, kama kuna mavazi unavaa na iliongeleshwa, kama mahali ulizaliwa iliongeleshwa na ikasikia sauti ya kukushika maisha yako ya sahi na kufungua kwa sauti ya kibingu katika jina la Yesu Kristo. By the voice of a prophet, I set you free. I set you free. I set you free. Hey! Mafularina kurabisharabala. Hamarala brosi krila bralabashanta. Now I was called Turkana, Kikuyu, what? Now I'm not Kalenjin, I'm not Kikuyu, I'm not a Turkana. I am a Christian. I'm a child of the Most High God. I'm the child of the living God. I am from the royal family. Maya roflira bakanta, nimebadilishwa. Mimi ni mtoto wa kifalme, taifa la ukuhani, wanaotoa zaka, wanaotoa dhabihu kwa Mungu Baba Mwenyezi. Mimi sio yule tena. Ninasikia sauti ikiniambia maisha yako itakuwa bora. Nasikia sauti ikiniambia watu wote wataharibika, lakini wenye haki watarithi nchi. Nasikia sauti inasema wenye dhambi wataangamia na wapole watarithi nchi. I will inherit the land. Somebody shout and say yes. My Father, my God, my God. Listen, from today, I see your life getting better. I see your life getting different direction. My God, it is not by your documents, but by the voice, prophetic voice. Say, I receive my prophetic voice. I receive my prophetic voice. Napokea sauti yangu ya kinabii katika jina la Yesu. Haya lore makaro flire bakashanta. Lemrelebe kantoro lobrosaida. Lebre sakra labrolebe santa.
I want to say that visible voices, sauti zinazosikika, sauti za siri, sauti ambayo hukusikia, sauti ambayo ulijiambia na ukajisikiza mwenyewe ukisema imekuwa ngumu. Leo nakuambia kwa jina la Yesu, with man all are impossible, but with God all things are possible. And I listen to that voice. I don't listen to myself. I listen to what God says, not what man says. Sisikii ninachosema, ninasikia alichosema mwenyewe. I know, I know. Ninasikia na najua, ninajua, ninajua, najua vema itakuwa njema kwako, itakuwa nzuri kwako. Najua umeangalia vitu, ukapiga picha mazingira unaoishi, ukapiga picha ugumu wa maisha, ukapiga picha uliofanyiwa, ukakusanya yote, ikajenga sauti. Hiyo sauti ikakwambia itakuwa ngumu kwako kwa sababu fulani ya kuweza, lakini imekuja kukwambia kuna sauti moja inayotoka juu mbinguni inasema kwamba nimetiwa mafuta nihubiri habari njema. Wale mlioambiwa habari mbaya, Yesu anahubiri habari njema. Wale mlioambiwa hamwezi, Yesu anasema unaweza. Wale mlioambiwa hamtafanikiwa, Yesu anasema utafanikiwa. Somebody shout and say yes. Can somebody shout and say yes? Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Say yes to Jesus. Say yes to Jesus. Say yes, Lord Jesus. Say yes to Jesus. Ambia Yesu ndio. Ambia Yesu ndio, nasema ndio. Nasema ndio kwa sauti yako. Nasema ndio kwa sauti yako. Nasema ndio kwa sauti yako. Mama yere fino makosha baraleri lefukana. Esi momoyoro fima kadobila raboshanta. Leme profaka torima laba. Hama mama yoro fima kadobese lebol ile mekanto.
Oh yes, oh yes,
I say yes to Jesus. I say yes, Lord.
yes.
I say yes, Lord God. I say yes, Lord. I say yes.
I say yes, yes, Lord.
Say yes.
I say yes,
Say yes. Somebody say yes. Say yes to Jesus.
yes, Lord.
Yes, Lord.
I say yes. I say yes.
Yes to your voice. Yes. Oh,
I say yes. Yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes.
I say yes, Lord.
Yes, Lord.
Say yes again. Say yes, yes, Lord.
I say yes. Yes, Lord. I say yes.
I say,
I say yes. Yes, Lord.
can you please? The power of sound. Sounds are everywhere. But how we take those sounds? People can talk. And because you are negative, you hear the word negatively. Unasikia watu wanaweza ongea, wewe unasikia vibaya, unachukua vibaya, inakuharibu vibaya. Kwa sababu wewe unachukulia tu vibaya. Hawakuwa wanamaanisha vibaya, lakini kwa sababu umedesign, your life is designed in a way that you receive negatives. Those negatives will destroy you. Listen, people are made by words. Mimi nimeenda, usikatae kwenda mkutano ya watu wengine, watu wenye wamefanikiwa. Praise the Lord. Na acha nikwambie leo, hata kama hujui kusoma, uende tu mahali kuna watu wanaongea Kiingereza, waongee mwezi mmoja, mwezi ya pili utakuwa unachangia mjadala, utaambia I also know. I also know. Hey.
Oh, yes.
Uende usikie matajiri wakiongea, millionaires wanaongea vile 20,000 iliingia, 100,000 ikaingia, milioni 2 ikaingia, nikatoa 500. Yani unasikia tu vile walikuwa inaingizwa, unasikia tu ikiingizwa na kuwekwa. Yani utasikia mpaka hata utaanza kuingiza na kutoa. Within a very short time the sound will change you. Somebody shall say yes. Abraham alipanga kuni kwa madhabahu, akashika upanga amue Isaac. Sauti, sauti, sauti ndio iliokoa mtoto.
Sauti iliokoa Isaac. Nataka nikuambie, sauti yangu leo itakuokoa. Sauti itakuokoa. Sauti itakuokoa. Hey!
Oh, yes. Oh, yes.
I say yes, Lord. You will say yes to Jesus.
Yes.
I say you will say yes to Jesus. You will say yes to him. Abraham angeua mtoto. Wewe kuna vitu nyingi umeua kwa sababu haukusikia. Ulisikia vibaya. Magas komie, si kusikia vizuri. I wish ningesikia vizuri, singekuwa mahali hapa. Abraham kabla hajaangusha kisu, hajaangusha panga, akasikia sauti. Akasema Bwana, na sauti ilikuwa mbili. Abraham, Abraham. Twice have I heard the voice of God. That power belongeth to God. Marabusha labrasika. Akasikia sauti mara mbili. Abraham, Abraham. Akasema naam Bwana. Akawacha kuua mtoto. Akaambiwa usiue mtoto yako, usimuue, usimdhuru mwanao. Sasa nimejua wewe unanisikia. I wanted to know whether you hear me, and I have seen that you can hear me, because from home you took a step. You brought your son from your house. For 3 days you've been here. My God, you've been following my voice. You've been coming to me because of my voice. Now, do not do harm to your child. I want to pray today. Yote ambaye ameharibu, yote ambaye amefanya mbaya kwa sababu hakusikia vizuri, may God show mercy on you. May God show mercy on you. Any decision ulifanya mbaya kwa sababu hukusikia vizuri, iko sera komie.
Oh, yes.
Ni ukoigua wega umuthi. You will hear well today, and your life is going to change.
Nema. Oh, yes.
You lift up your two hands. Say, Lord, I hear you.
Lord, I hear you.
Lord, I hear you.
Lord, I hear you.
I say yes.
Say yes.
Yes, Jesus.
Yes, Jesus.
I say yes, Lord.
Oh, yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes. Yes, Lord.
I say yes, Lord God.
I say yes.
I say yes.
Yes, Lord.
Sing yes, say yes. I say
I say yes.
yes, Lord.
Yes, Lord. I say
I say yes, Lord.
yes, Lord. I say yes.
I say yes, Lord God.
Yes, Lord. I say yes. Yes, Lord.
Sema Baba yangu, kama kuna sauti inafuruga maisha yangu, kama kuna sauti ilipokewa na mwili yangu nikiwa mtoto na inanitesa mpaka sasa, sauti ya kishetani, sauti ya mchawi, sauti ya waovu, hiyo sauti initoke, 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 initoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I say yes. Inafuruga maisha. Kama kuna sauti ilipokewa na mwili wangu nikiwa mtoto inanitesa mpaka sauti ya sauti ya uchawi, sauti ya hiyo sauti initoke, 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 toke kwa jina la kwa jina
Hey, mashepo alebebosh limiraboshinda lerebelebebosikara labrosinia.
Aseko. Say yes.
What did they say? Father, what did they say while I was tender? While I was unable? Mifanofrikina. Kimwana Mungu, kimwane bunu kyugo mana Mungu. What did they say? What did they say while I was unable to defend myself? When I was unable, while I was unable to defend, to protect myself, what did they say that affected my life?
Isakatalabaro Azeko Rakese.
What did they say that has affected me? Walisema nini Mungu wangu? Kimwana Mungu, kimwane bunicho, kimwana baba juu, kimwana kubane. What did they say while I was young? What did they say? What did the community say? What did the elders say about our land, about my community? What did they say? What did they say? Kole kimwana Mungu, kimwana Jehova, kimwane bunicho. What did my enemy say? Dakele brusi. Ila mesofrilia bakanta lembreze kelebrele santa lebreza krolobrole santa libralebe bokusa barala barile krulibri santa.
What did they say?
In the mighty
Kimwa ne nekabar idu? Kimwa ne nekibar sobeng'ung? Ne nekimwa bichu? What did they say? Walisema nini wakati ulikuwa mtoto mchanga? Wakati ulikuwa na siku 3, wakati ulikuwa na siku 4, wakati ulikuwa na mwezi moja, walisema nini? Walisema mtoto huyu anaonekana malaya, anaonekana mjanja, anaonekana bure.
Cast it out right now. In the name of
Huyu mtoto ni mtoto ajabu, angekuwa na baba yake, ajabu angekuwa na fulani.
Oh, I cast it out.
Walisema nini? Kwa sababu leo tunarekebisha sauti. We correct every voice. We correct every voice. I correct every voice. I correct every voice.
I correct
I correct every voice. By thunder, by fire. By thunder, by fire. By thunder, by fire. I correct every voice.
I correct it right now. In the mighty name of
Oh. Watu ya jamii walisema nini? Wazee wa mtaa walisema nini? Walisema nini kuhusu kwenu? Walisema nini kuhusu shamba yenu? Walisema nini? Walisema nini? Oh my God. Something is happening.
Sebo ya ya ya.
My God. Salvation is coming to this house.
Baba sekera.
Masabore leboshi. Esere lebrozika lebrosenta.
Ya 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 ya.
Relebreze kelebrozia.
Baba baba seketero.
Lebreze kelebrezia. Lebreza kelebrelebozaida.
Aye.
Ninayafuta Bwana. In the mighty name of
Mabarabesenta. Sikia, lazima kila sauti mbaya itoke kwako. Walisema nini? Naamuru hiyo sauti, sauti ya kusema hawatasoma, sauti ya kusema hawatajenga, sauti ya kusema hawataendelea, sauti ya kusema hiyo huduma haisimami, sauti ya kusema hawatafanikiwa. Hiyo sauti natoa, hiyo sauti natoa, hiyo sauti natoa, hiyo sauti natoa, ninatoa hiyo sauti.
Katika jina la Yesu.
I remove that voice. I remove that sound. Mafilo riasente.
I cast it out right now.
Lepri prokashada.
I cast it out right now.
Leprese kelebre lebebosite.
Mighty name of Jesus.
Bring them here. Bring them here. You bring them. Bring them. Bring them to the altar. Amore peshu krulebre santa.
In the mighty name of Jesus.
Libri sacrolebre lebe sante. Limbre sacrolebre sante. Usinyamaze. Anza kuongelesha sauti.
Na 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 na.
Mama yako alisemaje? Baba yako alisemaje? Majirani walisemaje?
Na mama mama.
Wachawi walisema nini? Whatever the sound, negative sound, whatever the sound, negative sound, in the name of Jesus, I break it. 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 I break it by fire, by thunder.
Right now. Fire by thunder.
I break it.
I break it down.
Ah, ah, efelofianala. Oh, I rebuke you, evil voice. I rebuke evil sound. I rebuke you, evil sound. I rebuke you, evil sound. I rebuke demonic voice. I rebuke demonic voices.
In the mighty name of
Every voice, every sound whispering in your soul, whispering in your body, whispering in your legs, saying to you, you cannot make it.
silence. In the name of We cast you out. We destroy you right now.
Oh, Shalebe Shukada.
Hauna mamlaka, hauna uwezo. Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. I want you family, this family, you and your wife. Are you family? Come, both of you. Let me pray for you. Let me pray for you. Listen, you have the spirit of bad luck. You. Bad luck. Bad luck, bad luck, bad luck, bad luck, ever. And it is like she regrets sometimes because she feels that I did not hear clearly. Why did I make this decision? It is because of circumstance. Now you live together. But today, I am telling you, my friend, most of the time you get injuries. Ukifanya kitu lazima uumie. Ukifanya ukienda lazima ugonge chini. Yaani uko na bahati mbaya, uko na unaumia. There is evil words that were spoken in your childhood. And I'm setting you today free.
Yes.
In Jesus' name. Lift up your hands. You are going to be free. Free in Jesus' mighty name. Be Free in Jesus' mighty name. Be free in the name of Jesus Christ. I set you free. I say be free. I say be free in the name of Jesus Christ. I set this man free. You wicked spirit, get out now. Go, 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 go. Leave him. Loose in Jesus' mighty name. I say go, you snake, serpent, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ale brosikre lebre leba shanta. Lebre sakro lebre lebe santa. Arima shakro lebre santa. You spirit of snake, in the name of Jesus. There is a spirit of snake in her. Bring her here back. Spirit of snake, serpent spirit, get out. Ndarani chut kogiwe. Mandeni sobenyi. Lose her life. Get out, you snake. Get out, you snake. Go! Snake, move. Move, you snake. Snake, move. I command the spirit of snake to lose this life. Get out. I say go. I say go. I say go.
Go right now.
I say go.
Go.
I say go now. In the name of Jesus Christ, I set you free. Father, in the name of Jesus, I speak to him in Kalenjin. Kong'ololu raini kwa mautiot nekimwa kit neya, chekimwa kole mesobe, chekimwa kole birtotegei buch, chekimwa kole wendote buch, mayoe kit nono. Today I program your life.
In the name of Jesus.
I need to correct. I have correct this marriage. This is a divine orchestrated marriage.
In the name of Jesus.
Listen. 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 Your husband find comforts in you because motinye chichi biik alak chekoikoe. Find out comforts in you. Notiwe stage kotiistegei kome chichi. This man loves the family so much. So when asipopata, asipofanikiwa vizuri, akichelewa, please be patient. God is going to bless him because I've spoken. I've spoken as a prophet. Today we are going to correct any demonic voice that is working negatively against you. Masha prolebre sacra labrolebe santa lebre zekre lebre lebe santo lebre laba sacra lebre lebe santa. If you want me to pray for you, I don't want to pick you because you might feel embarrassed. Do you want me to pray for you? Can you come? Come. Let me pray for you. Okay. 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 This is enough first. Enough. Let me pray for this one first. Lemruki malabrusa ilabralebe kanta. Lebre lebe kanta lebre sakra lebre lebe santa. Lebre sakra lebre lebe santa. This is my sister. And from today, I deliver her from the spirit of rejection. You powers of the ocean, powers from Lake Victoria, powers, satanic sounds, those who say that evil will never settle anywhere. She'll never get employed. She'll never amount to anybody. Today, I'm a prophet. Father, I repent myself from those satanic voice. I repent from whatever mother says, from whatever I says, from whatever someone said. All those words are demonic. I nullify. I nullify. I nullify. I nullify. Angaika ukienda. Toka.
Yes.
Angaika ukienda.
Toka.
Wewe nyoka. Wewe roho ya shetani.
Yes.
Roho ya kuzimu.
Yes.
Sauti ya uchawi.
Ondoka.
Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Mupatie nafasi inaenda. Hiyo roho inaenda. Hiyo roho inaenda.
Inaenda.
Hiyo roho inaenda.
Inaenda.
Roho ya kusema haolewi. Roho ya kusema hafanikiwi.
Yes.
Inaenda. Inaenda kwa jina la Yesu. Inaenda. Inaenda. Inaenda kwa jina la Yesu. They are leaving now. They are going in the name of Jesus Christ. Satan, you are a liar. They are leaving. Mekoshi paralofrinia. Halmorafilia krofinia rakada. Lerememoshi karabalabashanto. Lerebezikro lobrosaida. Lerememezikro lebrelebezanta. Lebrelekezekre. Lebrezekre lebrez. Wale wanasema atakufa. Nimesikia sauti wanataka ukufe. Na mimi nimetoa hiyo sauti. Toka kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Lord, merofrinia la kalabasanta. Lebrezekre lebrelebesanta. Kolala kotame kosobe kamet, kitoreti kamet. Moiku kichon amu mami kamet. Bendote kityok.
Bendot ak murenik bokobetyo kityo. My God, it will never happen. I am a prophet. I say,
Oh,
it is well with your soul. It is well with you. It is well with you. It is well with you. Inte merufi nyakadasiri lekos. Riba mozikri lebrisikri labralebe shanto.
The mighty name of Jesus.
Lire mimosa di brano saida. Iri lebrosikra labrabo saida. Lire mimosa ikra labralebe saida.
Remana.
You are not stubborn. You are not rebellious. You are not useless.
Yes.
You are useful.
Yes.
Thank you, Lord. Weka chini. Onde ng'weny, onde ng'weny kityo. Onde brusa lebrika sala represent. Wewe sio mtumwa. Wewe sio mtumwa. Wewe sio mtumwa.
In the name of Jesus.
Wewe sio mtumwa. Wewe sio mtumwa. Sauti ni bore wekse konywan korkonon.
Yes.
Mobo ki korkonon.
Daka.
Bako nekit keon. Liar! Satan is a liar.
Name of Jesus.
Mashoprole besante. Intorolo brosaida. Lerebe bosikre lebrele bebosaida. Lebresa krole brole bebesinta. Liremo shakra labrole besanta. Lift up your hands. Help them in the name of Jesus.
Hallelujah.
Wewe sio maskini.
Yes.
Wewe sio maskini.
In the name of Jesus.
Oh, wewe sio maskini. Weka chini, saidia unaweka mtu chini.
In the name of Jesus.
Lebrusa krole brele shinto. My daughter, you are a very powerful evangelist, prophetess, but the devil is lying to you that you are nothing.
Yes.
I speak to you now. I speak into your ear that you are a prophetess.
In the name of Jesus. In the name of Yes.
You are a useful vessel to your family in the name of Jesus Christ.
Yes. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord.
Put her down.
Thank you, Father.
Mwoe ma kole labatote buch nonu mawendi wi. Chorik lo ung'okto katiach raini mechelel I set you free in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
They said she's proud. She doesn't listen. But she's growing older and she's becoming irrelevant. But I say today, the word of God can never grow old.
Yes. Amen.
It will still reshape your life and your destiny.
In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus, you are not useless.
In the mighty name of Jesus. Yes.
You are not useless.
You are not.
I bless you by the power of the Holy Ghost.
Oh, you are. In the name of Jesus.
I bless you in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I bless you in the name of Jesus.
Oh, in the mighty name of Jesus.
I bless you in the name of Jesus. I bless you in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I bless you in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Sauti no le ndaigakas. To mi komie. Imi komie ko I shape your life. You are well. Your life is well in Jesus' mighty name.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Father, I thank you, Lord. Thank you for the Holy Spirit. Thank you because this is a stable family in the name of Jesus Christ.
Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus.
I thank you. I thank you.
Thank you, Lord.
You are important vessel.
Thank you, Lord.
Hizo ndoto unaota na zinafanyika. Ingine ni mbaya, ingine ni mzuri. Si ni ukweli? Leo nakufanya uwe mtu wa kuota positive things for your life.
In the name of Jesus. In the name of In the name of
In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Lift up your hands. In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Be free. Be free. In Jesus' mighty name. Be free from the spirit of oppression.
Be free right now.
Oppression.
In the name of Jesus.
Ndaretab nyalilda. Ndaretab usisiet.
Free right now.
Chulagen, chulkei ak iwe. Chulkei ak iwe.
In the name of Jesus.
Get out! I break you, you evil program in this life. Get out. I say get out. I say get out.
In the name of Jesus.
I say get out. You are going.
In the name of Jesus.
You are going. You cannot resist. You are going. Your time is expired.
In the name of Jesus.
Lefrenom roko zaila bralebe santa. Lebreza krole brelebe santa. Now go. I say go to hell. You are going.
Jesus.
Time is expired. I restore our face.
In the mighty name of Jesus.
I restore our destiny.
In the name of Jesus.
I restore our marital life.
In the name of Jesus.
I restore the destiny of our children.
In the name of Jesus.
You crocodile, you spirit of wasters from the ocean, go, go, go.
Yes. Yes.
On your knees.
In the The name of Jesus.
On your knees now, go. Go.
Go.
Go and never come back.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. You are going, leave her.
Rapasanta.
Leave her, let her go. Go.
Rekasanta rikarabasanta.
You surrender and go.
Ondoka sasa.
Chutu tengo gwe kunono mengete we bunyondoni. Amokutupchin kwonyi.
Kainera Jesu.
Lebrusa kralabra lebisanta.
Oh, rekasanta.
Lira mezokro lebre lebisanta.
Mana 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 santa.
Lerebese krelebre lebisanta.
Reprasanta rikarabasanta.
A mask is in your face.
Yes.
A lying mask. She has a lying mask.
Rekasanta.
A mask that sometimes it attracts people, then later people will see a monster.
Ondoka. Ondoka. Hallelujah.
That mask, I break it. Get out!
In the name of Jesus.
The name of Jesus Christ.
Get out.
I break the mask over your face.
In Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Ropra Santa.
I resettle your life.
Yes.
I resettle your destiny.
In the name of Jesus.
In Jesus' name. Be free. Put her down. In the name of Jesus.
Rekarabasanta.
Oh, my Father, my God.
Yes.
Me celebrate your croprishara.
Roprasanta.
Ila rose prelebe shakrole mele krisarabala.
Rekarabasanta.
Lembre la croprisaida.
Reprasanta.
Lembre kriplasaida.
Oh, rekarabasanta.
Lebreza krelebrelebesa. That person who cast you and say, sigeger kot komanyo kocheng'on.
Rekarabasanta. Yes. Ondoka.
Amae kwendot tatun kotyech ng'weny tar motinye kit nebunote.
Oh, rikasanta.
Atembee mpaka atembee mguu mpaka hana chochote.
Rekarabasanta.
And surely you have been dropping, dropping, dropping.
Ondoka sasa.
From today, I raise you back by my word.
In Jesus' name.
You are free. In Jesus' mighty name.
In the mighty name of Jesus.
Thank you, Lord.
Roprasanta.
Thank you, Jesus. Father, I thank you.
Rekarabasanta. Asante Baba.
You are a great man. No matter what the situation says now, you don't listen to what environment says.
Yes. Oh,
You don't listen to what your enemy says.
yes.
You are a great man.
In the name of Jesus.
You are a man. You are a man, a great man.
Yes.
A man. Oh, Rabbi Shantore Sacra.
Oh, rekasanta.
You'll be the greatest man.
Oh, reprasanta.
Your house is blessed. In Jesus' mighty name.
Rekarabasanta.
Receive.
Jesus' mighty name.
In the name of Jesus. Reclose.
Rekarabasanta.
Toka nyoka. Roho ya uchawi.
Reprasanta rikarabasanta.
Hii ni uchawi.
Reprasanta rikarabasanta.
Bring her here.
Oh, rikasanta.
Uchawi toka.
Ondoka.
Get out.
In the name of Jesus.
Get out. Rudi mahali ulitoka.
Ondoka sasa.
Fire! Roho ya Maimuna.
Katika jina la Yesu.
Maimuna, toka. Get out. Get out.
Katika jina la Yesu Kristo.
You're going. You're going to hell.
Right.
To where you belong.
In the name of Jesus. Ondoka sasa.
In the name of Jesus.
Orikasanta rakarabasanta.
Maneno inafanya mtu inakuwa mzuri.
Reprasanta rikarabasanta.
Wewe haujapotea.
Yes.
Wewe hujaangamia.
Yes.
Mungu ni yule jana, leo na milele.
Amina.
Hajabadilika.
Yes.
Yeye atakurejesha kwa njia alizokupangia.
Ndio. Ndio.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
You are a woman of virtue.
Raparabarabasanta.
Whatever was said by your brothers and by your mother,
Reprasanta. Hallelujah. Rabasanta, ondoka. Oh, rakarabasanta.
those words, those words,
Ondoka sasa.
oh, it's a lie.
Nayafuta sasa. Oh, rekarabasanta.
Get out!
In the name of Jesus.
You devil. The voice of the mother, the voice that says, alisema siku moja atakuja kunipigia magoti.
Ondoka sasa. Reprasanta rikarabasanta. Yes. Ah, rikarabasanta.
Siku moja atapiga magoti.
Yes.
Atakwisha mpaka akuje. I say, Mahabo, that is a lie.
Reprasanta. Oh,
It's a lie it's a lie of the devil.
the lie of the devil.
Go.
Reprasanta. In the name of Jesus.
Go. Hiyo sauti haifanyi kazi. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Lift up your hands. Help them to lift up their hands. In Jesus' mighty name.
Ramana mana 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 mana.
Maso prele bruli krisa rabalabosh.
Prasanta rikarabasanta.
Lira mama momo shekre lebrele bebo saida.
Prasanta rakarabasanta.
Risa kababa boberi la bashanta.
Rebelebelebele santa.
Lere bebo zikra lebrele bebo saida.
Santa.
Lere bebo zakra lebrele bebo zikra. Wewe sio mtu ya kibarua. Wewe sio mtu ya kutoa kutengeneza mitaro ya uchafu.
Yes.
Wanasemaga yeye ndiye anaweza vitu chafu chafu.
Yes.
Leo nimekufungua katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Limruserebrele Ndarani, barbargogiwe, barbargogiwe.
In the name of Jesus. Roprasanta.
Ndarani. Get out.
Get out.
Get out in the name of Jesus Christ.
Cast you out. In Jesus' mighty name.
Leribo shakra. Wanakuita kila mahali kwamba alienda wapi?
Romana mana mana mana.
Malaya yako wapi?
Reprasanta rikarabas.
You are not a prostitute.
Yes.
Get out, you spirit of prostitution.
In the name of Jesus.
Leave her now. Get out.
Reprasanta.
Get out.
In the name of Jesus Christ.
Allow her down. Put her down, please. Help her. Thank you, Jesus.
Ropra Santa rikarabasanta.
Thank you, Lord.
Babatara.
Nyiritiet, cheringisiet.
Babatenda Roka Santa.
Kole cheringisiet nemutote keter.
Ondoka. Ondoka.
Mawendi ui no. Wendi ano cheringisiet nemute kityo keter.
Maneno ondoka.
Ah, it's a lie of the devil.
Maneno yasilisemwa hasitasimama.
Naamuru hiyo roho ya mchusi, mchusi, cheringisiet.
Tunaondoka. Yes.
Get out and Go. Allow her to go this way.
In the name of Jesus.
Get out. Go this way. This way.
In the name of Jesus.
This way. This way. Get out this way. Yes.
Rokasanta. In the name of Jesus.
Go this way. You are going. Go. Chut go. You return.
Roprasanta.
Mandaye kurgani. Wacha aende.
In the name of Jesus.
Toka na uende kwa mlango. Toka na uende.
Roprasanta.
Toka na uende. Toka roho ya mchuzi.
Ondoka sasa.
Get out.
Ondoka sasa. Ondoka sasa.
Get out.
In the name of Jesus.
Fire all over your body. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Fire in the name of Jesus Christ. Fire.
Fire in the name of Jesus.
Go now, never come back.
Ondoka sasa.
I set you free.
Never to come again. In the name of Jesus.
Jesus' mighty name. You are free.
Oh, Rika Santa. In Jesus' mighty name.
Wacha chini. She's free. In Jesus' name.
Asante Bwana. Rekarabasanta.
Whoever said negative words upon this beautiful life and program your destiny with lies, you are not an employee.
Raprasanta. Reprasanta. In the name of Jesus. Ondoka sasa.
You are employer. Aha, sharabila kufri sharabrokosa prelebeshanta.
Mighty name of Jesus.
Lirebela bosakra lebrelebe santa. You are not to be employed. The Spirit of God says you will come up with your own ideas and you'll make yourself multimillionaire.
Yes. Yes.
In the name of Jesus, you are blessed.
Yes. Hallelujah. You are blessed in Jesus' name.
In the name of Jesus Christ.
Reprasanta. Rikarabasanta.
Unaomba sana na wanasema hata akiomba hakuna kitu itafanyika.
Oh, Rikasanta.
Leo hii maombi inafanya kazi.
Itafanya kazi.
Hii maombi inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Hii maombi inafanya kazi.
In the name of Jesus.
Inafanya kazi. The name of Jesus.
Rokasanta.
Msaidie aende tu chini.
In the name of Jesus.
Lerebebo sikre lebrelebebo santa.
Rekasanta Iblis.
Saidia msinge, wacha aende chini.
Maneno iliyosemwa kinyume.
Ushers, tuelewane.
Ondoka sasa.
In Jesus name.
Hauna mamlaka. In the mighty name of Jesus.
Maombi yake inajibiwa. Wanasema ati anaomba bure nini?
In Jesus' name.
Ameishi na amekaa, wamesema amekaa na fulani, amekaa na fulani, amekaa na fulani.
Inajibiwa. Oh, riprasanta.
Uongo. Mimi leo hiyo maneno ni uongo.
In the name of Jesus. Ni uongo. Haraka santa. Rekarabasanta. Reprasanta rikarabasanta. Reprasanta rikarabasanta. Robana mana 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 mana. Roprasanta rakarabasanta. Riprasanta rikarabasanta. Oh, rekarabasanta. Ramana mana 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 mana. Raprasanta. Oh, rikarabasanta. Raprasanta rikarabasanta. Raprasanta rikarabasanta. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Baba. Asante Jehova. Maana Bwana maneno litaondoka siku ya leo. Zimeondoka Bwana. Hasitasimama katika jina la Yesu Kristo. Reka santa rikarabasanta. Ramanamanamana santa. In the name of Jesus Christ.
You wizards, don't lose.
Roka santa.
Usimwachilie.
Ondoka.
Usimwachilie.
Ondoka.
Mtusaidie mama jamani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Simukwe wana nguvu. Wewe usimwachilie sister yako. Usiwachilie kwa wachawi. Hawatamchukua. Hawatamkula. Hawatamuua. Shika yeye. They will never kill her.
Yes.
Mesho prolibe santa. Shika yeye vizuri.
Mana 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 mana.
Masa prolibe santa.
Repra santa rakaraba santo.
Lebresa kelebrolebe santa. Lebresa rebesa lebro.
Sandeba.
Confess the blood of Jesus, that the blood will save my family.
Rika santa.
The blood will deliver my family.
The blood.
The blood of Jesus. The blood speaks.
The name of Jesus.
The blood, you know, the blood has a voice.
Speak. Oh, rekaraba It speaketh the blood.
So from today, the blood of Jesus has a voice over your blood. The blood is speaking.
Amen. Yes.
The blood is speaking.
Yes.
The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Yes. It's speaking.
The blood of Jesus.
It's speaking.
The blood of Jesus. The blood of Jesus.
In the name of Jesus.
The blood of Jesus. Be free.
Yes.
Be free. Be free.
Ropra Santa. In the name of Jesus.
She's free.
Be free right now.
In the name of Jesus Christ.
In Jesus' name.
Mercy proli haraka.
Ropra Santa. Papa Tawala. Asante Yesu. Asante Bwana. Rabarabarabara. Papa Bwana. Ondoka Ibilisi. Hauna mamlaka na uwezo.
Weka chini lala hapo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndara nikikute tatu.
Rakasanta. Remana mana mana mana. Ropra Santa rikarabasanta. Ondoka sasa.
Ondoka sasa katika jina la Yesu.
Ndara nikikutita. Twala tena.
Remana mana mana.
Twala tena kiwe.
Toka.
You are going.
In the mighty name of Jesus.
Get out!
Get out now.
You Satan!
Ondoka sasa.
Get out!
Get out. In the mighty name of Jesus. Shetani hautakaa. Hauna mamlaka, hauna uwezo. Remenemenemenemene santa. Propra santa rikarabasanta. Oh, rimana mana mana.
Father, in the name of Jesus.
Rakarabas.
She had a voice by herself that tells her it is like that and it will remain that way.
Raprasanta.
But I speak as a prophet.
Yes.
It is not that way.
Yes.
You are a great woman.
Yes.
You are a great woman.
Yes.
Get out, you spirit of inferiority.
The name of Jesus.
Jesus' mighty name. The spirit of inferiority.
Yes.
You demon of confusion.
Ondoka sasa.
I bind you. Get out.
Katika jina la Yesu. Ondoka sasa.
I say, you demon of confusion.
Ondoka.
Get out.
In the mighty
In the name of Jesus Christ.
Ropra
Zunguka. Zunguka hivi.
Rekarabasanta.
Nimesema zunguka.
Riprasanta.
Nimesema zunguka tena.
Rokarabasanta.
Nasema zunguka ingine.
Rikarabasanto.
Zunguka ingine. Na kufungua.
The name of Jesus.
Na kufungua.
Yes.
Na kufungua kabisa.
In the name of Jesus.
Hiyo kamba wacha azunguke, wacha azunguke. Nimemfungua.
Yes.
Namfungua namna hii.
In the name of Jesus.
Ninafanya rewiring. Yani I rewind. I rewind.
In the name of Jesus.
Jesus' mighty name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord.
Thank you, Father.
Rebesho krole bre kantara bela bosaira. Remela bosaira bela bashantara la brose krele bre. Lerese krole bre lebe santa. As your father, whom God has set over your life as a son begotten.
Yes. Santa, yes. Yes.
Today, by my words, all those words that says, I wish that boy was this.
Yes. Yes.
I say myself as a father, biologically, spiritually, by placement, you will succeed.
Yes. Yes. In the mighty name of Jesus.
You will own companies.
In the name of Jesus. Oh,
Oh,
In the name of Jesus.
Ayara blusa kapadori la Hele rimazoria la brale kresere.
Yes.
Hali rabo santa rabela cyclo.
Thank you,
Hele rebe santa. I have seen your companies.
Yes.
I have seen your success.
In the mighty name of In the mighty name of Jesus.
I have seen your better future. Hey! Maso prole brekanta. Le rebozika la brasanta. Rene mesacro.
Asante.
I see angels coming and sit, visiting you, to eat in your house, to dine with a great man, with a great princess.
The name of Jesus. Yes. Yes. Yes.
My Father God Almighty.
Oh, hallelujah.
In the name of Jesus.
In Jesus.
I hear the voice says, though they say, king'olu kole wendi ba mawawi ng'okto, mayae ki ng'okto, kamwa raini, oh, akot en yuton, oh, even here, even here you can make it here.
Yes. In the name of
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Lamrole besakre lebre santa. Lebre besakre lebre santa. Hiyo roho inakuambia unajua wewe ni bure, hata usiende kwa hiyo nyumba, unadharauliwa, unachukiwa. Huyo sio Mungu, ni uongo. I love you, my son.
Hallelujah.
I love you, my son.
In the name of Jesus.
Oh, I really love you.
Hallelujah.
I mean what I say. You are accepted from today.
Hallelujah.
Take it.
In Jesus' name.
Take it. Take it. Msofrelebe santa. Relebe sakrole relebe saida. Hiyo sauti inatoka kwako ikikwambia haungeenda kwa hii nyumba.
Hallelujah.
Sasa ona umekuwa bure, afadhali yule, afadhali ungekaa mahali fulani. Aha, ile ndoto yako ya kuishi maisha mazuri, ya kuweka gari yako nje ya kanisa itatimia.
Yes. Yes. In the name of Jesus.
Itatimia. Toka shetani, toka we pepo ya kukata, toka hepashopela Holy Ghost fire, fire all over your hands, fire all over your body, fire over your clothes, fire all over your body.
The name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Itatimia. In the mighty name of
The mighty name of Jesus. Loose her, loose, leave her, leave her Now.
Loose her. In Jesus.
Aha. Usipayantororia. Ilarebe bosikra lebrela boshana. Asilebrela crucibrele besanta. Lerebe sakra. Listen. If I was, kama ningekuwa mtu msharati na mtu asiyeishi maisha mazuri kwake na nyumba yake, singekutabiria maneno na ifanyike, itafanyika. Mi naongelesha mlima Na inasikia. Na leo maisha yako, hata kama unaenda kuenda saa hizi kwa kazi ngumu unafanya, hiyo ni kitu, that is a stepping stone.
Yes.
Kila kitu unafanya saa hizi ni mawe tu ya kusimamia na kuona ukiruka kwako.
Yes. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ropra Santa. Rekarabasanta.
Now I redirect your life by my words.
Raprasanta. Hallelujah. In the name of Jesus.
Haujakuwa na baba wa mwili aliyekubariki na akakuambia msichana wangu utaishi maisha mazuri. Mimi nasema, mimi msichana nimekubariki.
Rekasanta. Oh, Rikasanta.
Nimekubariki leo.
In the name of Jesus.
Nimekubariki maisha yako ikae vizuri.
Oh, in Jesus' name.
I bless your life
Oh, Rikarabasanta.
in the name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. You wicked spirit of rejection. Rejection.
Ondoka.
Rejection has followed you.
Ondoka.
Everywhere you go, you feel rejected. Unajua kuna kitu sauti inakuambia ukikaa hapa haufai, watu hapa ni matajiri kuliko wewe, watu ni nini. Hiyo roho inakutoka.
In the name of Jesus, ondoka.
Hiyo roho iliyokula duka yako, ikakula utajiri yako, ikakula maisha yako, ikakumaliza na kabisa.
Yeah.
Hata wanasema hata mpaka saa hizi, hata waende wapi, hawatawahi kuendesha gari, hawatawahi kuishi maisha mazuri.
Ndio.
Nimekufungua, nimekuconnect na Bwana yako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hii masikio isikie sauti.
Yes.
This ear must hear the voice of a prophet.
Hallelujah. In the mighty of the Lord. Hallelujah.
The Lord has thus says the Lord. You and your husband, you are free. You are free.
Amen. In the name of Jesus.
You are free. You are free. You are free.
In the name of Jesus.
You are free.
In the name of Jesus.
You are free. You are free.
In the mighty name of Jesus.
I set you free in Jesus' mighty name.
In Jesus' Remana mana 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 hari prasanta. Ropra santa rikarabasanta.
Bishi, na kuponya mama. Naponya tumbo yako.
Ramana mana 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 santa.
Nimekuponya mama.
In the mighty name of Jesus.
Whatever the programs that says this child will die by accident.
Ramana mana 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 mana. Ropra santa rikarabasanta. Rakarabasanta. Remana mana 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 santa.
Kuja beba.
Ripra santa rakarabasanta.
Sikia. Kuna roho ya stroke.
Asante Baba. Asante Yesu. Asante Mtakatifu. Asante Mfalme.
Utashikwa na stroke.
Oh, asante Yesu.
Hautashikwa na stroke. Weka chini vizuri.
Remana mana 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 mana.
Nyinyi mnafanya mtu in the name of Jesus Christ.
Oh, in the name of Jesus. Ropra santa rakarabasanta.
Thank you, Jesus.
Oh, rekasanta.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Rabarabarabarabara.
Oh, Father, we thank you.
Thank you, Lord. Thank you.
Haukudanganywa kwa hii ndoa.
Ndio.
Hiyo maneno ilikuwa ya zamani. Wakasema amechukuliwa na mtu mkora, mtu mgumu kichwa, mtu asikii, mtu bure.
Rakarabasanta. Rekasanta rikarabasanta.
Leo naongea maneno mazuri.
Yes.
Vile nakaa naishi maisha mazuri kwa ndoa yangu.
Yes.
Afya yako, mwili yako, kila kitu.
Hallelujah. Yes.
Auishi kwa takataka ndani au kurogwa.
Oh, rekas.
I set you free in the name of Jesus Christ.
In Jesus' name.
Thank you, Lord. Weka chini vizuri.
Reprasanta rikarabasanta.
Thank you. Let us live there. Thank you, Lord. In Jesus' name.
Roprasanta rakarabasanta. Thank you, Father.
Chito nekiwechi mo kakas ra kele kiwo netaukurengei kiy aba kole ngwendot simanyo korebenech tuguk.
Kainetab. Yes.
Oho! Get out! The name of Jesus Christ.
Daka sasa.
I destroy that sound.
Hauna mamlaka. Hauna uwezo. We set this man free.
Zunguka. Zunguka uende.
He is free today.
Zunguka. Zunguka moja.
In the name of Jesus.
Ya pili. You are free in Jesus' mighty name.
Free in Jesus' mighty name.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Baba. Asante Yesu.
I thank you.
Leprasata.
As the firstborn, as the Spirit reveals, and everybody depends on you. As they struggle to get money, money will not determine your destiny.
In the name of Jesus.
But this voice will determine.
In the name
You will get far.
Yes.
You will change the image of your family.
Yes.
Your mother has suffered, but I see you wiping tears of your mother.
In the name of Jesus.
In Jesus' mighty name. Thank you, Lord.
Jesus' mighty
Thank you, Holy Spirit. Remazukre la busha de la yardi. Ila robo shakara bala bushanta. Zerila braka zareble roklu zerebila. Every voice that programmed your life with evil, any demonic network that communicates evil to your life, I paralyze Jesus' mighty name.
Yes. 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 In the name of
I set you free in the name of Jesus.
Paralyzed right now.
In the rabelo sekre lebre Rebe zekre lebre lebe sante.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mokingen le mi kwanda. Mokingen matinye kiy. Tamrietab kibananok.
Yes.
Ah, alebe, that's a moko mirakazi. That is a lie. I hear that.
Yes, of the devil.
That's a lie. That's a lie.
That is a lie of the
It's a lie. It's a lie of the devil. It's a lie of the devil.
Yes.
Rima kusha pralebere kurebe santa. Lerebe sakro lebre lebe santa.
In the name of Jesus.
You are not followed by the spirit of poverty. I break that poverty.
The name of The name of Jesus.
I break that poverty. I break that poverty.
The name of The name of Jesus.
I break that poverty. I break it. In Jesus' name. Ndarani.
Rika Santa. Ondoka.
Ndarani.
In the name of Jesus.
You are going now.
The name of Jesus. Down.
Now. You are going today.
Prasata.
Ndarani. Follow him.
In the mighty name of Jesus. Roka Santa Rikarabasanta. Ondoka sasa. Ondoka sasa.
Get Get out.
Rokarabasanta. In the name of
Get out. Get out.
Right now.
Out.
In Jesus' Hallelujah.
Out. Out in the name of Jesus Christ.
Get out now. In the mighty name of Jesus. Reprasanta. Rikarabasanta.
Bado utaishi maisha mazuri.
In the name of Jesus.
Bado utaishi. Nasema kama baba yako.
In the mighty name of Jesus. Reprasanta. Oh, in the name of Jesus.
Utaishi. In Jesus' name.
Asante Jehova.
Kwa ofisi ya chini mpaka ofisi ya katikati, alafu ofisi ya juu.
Yes.
Na wanasema kwa nini alipata hiyo? Nani alimtengenezea?
Yes.
Yesu amekupangia.
Anatengeneza.
In Jesus' mighty name.
In the mighty name of
Thank you, Holy Spirit. Father, in Jesus' mighty name. Every evil networks that communicates to her, the spirit of confusion that comes over her life to create confusion in her education, in her marital life.
Yes. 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 Yes.
Get out! Jesus' mighty.
Jesus.
Loose her now. Loose her now.
Get out.
Loose her now.
Get out.
Loose her now.
In the mighty
In the mighty name of Jesus Christ. You confess always that I'm the head and not the tail.
Yes.
I'm above and not beneath. But another voice tells you, then why did you fail?
The name of Hallelujah.
Why did you fail? Who have succeeded in your family? Listen, from me, you have not gone to school, but I see you a lecturer in a college.
Hallelujah.
Lecturer.
Represent.
Jesus' mighty name.
Thank you, Jesus.
Holy Spirit. Churchill, come and pray.
Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus.
Come and pray for you. In Jesus' name. Takosiboten boronikab oldab chekikobek, boronikab meet, boronik chebo karusiek chesomis cheboisien tuguk chesomis kochutin kole kwo, kole kwo ak kole nenyone wen maite ui non akinye are kingen. Ai, euphoria peke shatebe. Halmorasika pralebeza. Toka, get out.
The mighty name of Jesus.
Ndorebesa lobre.
Hauna mamlaka.
Ilorebesho krolebre. Lerebesa krolebre.
Terminate that work.
Atori na rotwet. Kator kekas. Kator rotwet.
Terminate the work of the enemy.
Rotwetab chok. Kator na rotwet.
En kainetab Jesus.
Kator na rotwet. Ator rotwet Tamirmirioni.
Yes.
In the name of Jesus.
The mighty name of
Ator na rotwet. Tamirmirioni yani.
Yes.
Kisamis nekiratichi.
Yes.
Atori na rotwet.
In the name of Ropra Yes.
Leprese krila brale besanta. Lepresa krala brale besanta. Toka na uende. Toka na uende.
Toka.
Amasha. Hii mtu anataka
Hauna mamlaka, hauna uwezo.
Unaona
Remana mana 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 santa.
Salama ye, salama ye.
Come. In the name of Jesus. By the sword of the Spirit.
Yes.
This evil demonic voice.
Yes.
You die.
In the name of Jesus.
Loose this man.
Loose.
Jesus' mighty name. Thank you, Holy Spirit.
In Jesus.
In Jesus.
Salama roho.
Rokasata. Asante Baba.
Father, we thank you, Lord.
Asante Jehova. Asante Baba.
Lift up your hands.
Pokea sifa na heshima Bwana.
Oh, usipige magoti, Lift up your
Pokea sifa na shukrani Bwana. Oh, rikasata rikarabasata.
Whoever who wired in your brain that you are going to live hard life, difficult life until you leave this world is a lie.
Oh, ripras. The mighty
I speak prophetically.
Yes.
From today, I wire your body to respond to the positive voice.
Yes. In the name of Jesus. Yes.
Voice from heaven.
Yes. In the name of Jesus.
Voice of God. Voice that says, it shall be well with him.
Yes.
It shall be well with his soul.
Yes.
It shall be well with your family.
Yes.
It shall be well with your children.
Yes.
Bora misho prole krezebrela.
In the name of Jesus.
Ila mamosha kralebrele besanta.
Roprasata. Rekarabasa.
Sasa nimejua Waturkana wanasamewa.
Yes.
Waturkana ni watumishi wakubwa.
In the name of Jesus.
Waturkana ni manabii.
In the name of Jesus.
Wanaona vitu kwa giza.
Yes.
Kwa giza wanaona dhahabu.
Ndio.
Wanaona baraka.
Ndio.
Wanaona maisha.
Ndio.
Kifo toka.
In the name of Jesus.
Jesus mighty name. Thank you, Holy Spirit. Father, we thank you.
Rakarabasa.